Salamu alaikum mtazamaji wa Channel 10. Karibu sana zaidi ya sana katika kipindi pendwa cha Nyota Zenu. Kama ilivyo ada, studioni unakuwa naye bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman. Kamata kidole chako chochote ukipendacho, kama ni kidole kidogo, lakini kama utakuwa umekamata kidole cha pete, kama utakuwa umekamata kidole cha kati ama kidole cha shahada ama kidole gumba, bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati atakupa utabiri wako wa wiki. Unataka kufahamu nini kinaendelea katika wiki hii? Tumkaribishe Maalim apate kukujuza. Karibu sana Maalim.
Leo tunaanza na utabiri wako wa wiki kama ilivyokuwa kawaida. Kwa hiyo shika kidole chochote katika vidole vyako vitano, aidha kidole kidogo au kidole cha pete au cha shahada au kidole gumba, chochote tu. Na kama ikiwa labda huhitaji kushika kidole chochote, basi vile vile nitakupa utabiri wako. Kwa hiyo tuanze na wale walioshika kidole gumba. Tuseme tuanzie kidole gumba wiki hii. Haya, kama ikiwa umeshika kidole gumba, nikwambie tu kwamba dalili mbaya zinanyemelea mahusiano yako ya kimapenzi. Dalili mbaya zinanyemelea mahusiano yako ya kimapenzi, na usiwe mbali na kufanya mawasiliano na wenzako, kwa sababu itakusaidia sana kurejesha furaha inayoonekana kwamba inaweza ikapotea. Lakini hii ni wiki ambayo unaweza kujikuta ukipiga hatua kubwa sana kama utatumia vyema nafasi utakayopata ya kukutana na watu usiowategemea au viongozi wa kisiasa au viongozi wa kidini, na weka wazi mipango yako ya baadaye ili watu hao utakaokutana nao waweze kukusaidia. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole gumba. Ikiwa umeshika kidole cha shahada, basi nikwambie tu kwamba hii ni wiki nzuri kwako. Epuka malimbikizo ya hasira akilini. Jaribu sana kuepuka malimbikizo ya hasira katika akili yako, na unaweza kujikuta ukitoa maamuzi ambayo yanaweza hata kukuumiza wewe mwenyewe. Kama ikiwa utakuwa na hasira, unaweza ukatoa maamuzi ambayo hata yanaweza kukuumiza wewe mwenyewe. Lakini maamuzi utakayotoa wiki hii au siku ya leo au siku tatu hizi zinazokuja katika wiki hii hukuyatarajia, lakini yatakusaidia kujenga kujiamini kwa ajili ya kile kilichokuwa mbele yako au kile ambacho unaweza ukakiweka mbele yako, kama ikiwa umeshika kidole cha shahada. Ikiwa umeshika kidole cha kati, basi nikwambie tu kwamba hii ni wiki mambo mengi yanaweza yakakuchanganya na utalazimika kutekeleza maamuzi ambayo usiyoyakubali. Kuna mambo mengi ambayo uliokuwa nayo, mambo hayo yanaweza kukuchanganya na ukatekeleza maamuzi ambayo usiyoyakubali. Lakini usiwe mgumu kufuata kanuni zinazokuongoza kufanya kazi. Jaribu kuwa mwepesi katika kufuata kanuni zinazokuongoza wewe kuweza kufanya kazi. Mambo ya kishirikina yanaweza yakakupa wakati mgumu sana. Usijiingize katika masuala ya kishirikina, yanaweza yakakupa wakati mgumu sana, na usitegemee maamuzi yasiyokuwa na malengo ndani yake. Usitegemee kabisa maamuzi ambayo hayana malengo ndani yake. Tumia juhudi zako mwenyewe na unaweza kufanikiwa kama ikiwa umeshika kidole cha kati. Ikiwa umeshika kidole cha pete, basi nikwambie tu kwamba urafiki ambao unaokusudia kuuanzisha au uliokuwa tayari umeshauanzisha, urafiki huo hautakuwa na faida kwako, lakini ni vyema ukafikiria upya maamuzi yako kabla ya mambo hayajaharibika. Maisha yanaonekana kwamba hayatakwenda kama unavyotegemea, hasa katika wiki hii. Kazi zako nyingi sana ambazo ulizokuwa nazo zitaendelea kukwama na kukupunguzia kipato chako kile ambacho ulichokuwa umetegemea. Hiyo ni kama umeshika kidole cha pete. Na ikiwa umeshika kidole kidogo, basi nikwambie tu kwamba nafasi za kufanikiwa kwenye maisha yako haziko mbali. Kama ilikuwa na matatizo hapo baadaye au kabla, au mambo yako yalikuwa yamekwama kwama, basi nafasi za kufanikiwa haziko mbali katika maisha. Utakuwa tayari kuongeza juhudi kama yale unayolenga kuyafanya wakati huu. Jaribu sana kuongeza bidii au kuongeza juhudi katika yale ambayo unayolenga kuyafanya katika wakati huu, na jitahidi kuweka mambo yako sawa au mambo yako yaweke katika hali nzuri, Kwa sababu katika kipindi hiki inaonekana kuwa ni kipindi cha faraja kwako, ni kipindi kizuri kwako. Kwa hiyo mambo yako yaweke katika hali nzuri na utapata ile faraja ambayo unayotakiwa kuipata. Mambo yako yanaweza kubadilika wakati wowote. Kwa hiyo wakati wowote kama una matatizo, una mikwamo, una mishughuliko, una mihangaiko, basi mambo yako wakati wowote hapa yanaweza yakabadilika yakawa katika hali nzuri. Kwa hiyo kama ikiwa umeshika kidole cha pete, basi hayo ndo kidogo hayo ndo maelezo yako. Lakini kama ikiwa hujashika kidole chochote cha mkono wako, au bahati mbaya huna kidole chochote katika mkono, basi nikwambie tu kwamba ondoa ukimya. Jaribu kuondoa ukimya. Ni wakati wa kuzungumza yale yanayokusumbua kwa muda mrefu, yale mambo ambayo unaona kwamba yanakusumbua au yanakusibu kwa muda mrefu, jaribu kuyaondoa. Wale waliochoshwa kwa kusikiliza sasa watabadilika na kuweza kukusikiliza tena. Kama ikiwa watu wamechoshwa kukusikiliza, basi hivi sasa wanaonekana kwamba watabadilika na wataweza kukusikiliza. Na wakati mgumu ambao uliokuwa umeupata huko nyuma, hivi sasa ni kipindi chake kwamba utamalizika. Jiandae kupokea mabadiliko ambayo mabadiliko hayo yatakuwa na faraja na yatakuweka kwenye mazingira ambayo hukuyatarajia. Na nikisema hukuyatarajia, yanaonekana kwamba yatakuwa mazingira mazuri. Kwa hiyo huo ndio utabiri wako kwa wiki hii, ikiwa umeshika kidole chochote katika mkono wako au kama ikiwa labda hujashika kidole chochote. Sasa hayo niliyokuambia yazingatie, yanaweza yakakusaidia au watakuwa ni mwongozo mzuri wa kuweza kukuvusha katika wiki hii ambayo tunaianza hivi sasa mpaka baada ya siku 7 kutoka leo.
Baada ya kujuzwa mambo mengi tu kuhusiana na wiki hii kwako yako vipi katika masuala mazima ya nyota, kikazi, kimapenzi na mambo mengi, shughuli mbalimbali. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea. Mimi nakusihi uendelee kubaki nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Ukiwa na tatizo lolote linalohusiana na nyota yako kama kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto, mambo binafsi yanayokutatiza yawe ya kimapenzi au ndoa, kukosa uzazi, masuala ya kikazi, mambo ya kibiashara au kupata bahati katika biashara yako, kinga zako mwenyewe na eneo lako, kusumbuliwa na majini wa kawaida na majini wa mahaba, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione ofisini kwangu Magomeni Mwembechai.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Nyota Zenu kinachokujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku na marudio yake ni siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana. Bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati na ni mtaalamu wa nyota Maalim Hassan Yahya Hussein leo basi anazungumzia nguvu za mawe kwa watu wa kila nyota. Katika masuala yapi basi? Unaambiwa bahati, lakini utajiri, tiba na ukakamavu wa akili na mambo mengine mengi tu. Leo atawagusa watu wa nyota za aina tatu. Mwenye nyota ya punda utasikia hapa inakuwaje, lakini wewe mwenye nyota ya ng'ombe utasikia hapa, na yule mwenye nyota ya mapacha Maalim atawajuza wote kwa pamoja. Mimi nakusihi sana uendelee kubaki hapo ili upate kusikia mengi tu. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Katika kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu mawe ya bahati, na nilikwambia kwa wale ambao walisikiliza kwamba unaweza ukachagua jiwe lako kulingana na rangi yake au nyota yako. Sasa leo nimeamua kwamba kujikita katika mawe ya nyota. Wiki iliyopita nilikwambia mawe ya aina 5 ambayo yale yana bahati ya moja kwa moja, ambayo ni agate au jasper au malachite au tiger eye au lile jiwe la berry. Lakini sasa leo ninazungumzia kuhusu jiwe la nyota yako ambalo linaweza kukuletea faraja au likaweza likakuletea manufaa. Na kama nilivyokuambia, mawe yana bahati kwa sababu yanaweza yakakuletea utajiri, yanaweza yakaimarisha mahusiano yako ya ndoa, yanaweza yakakupa kinga katika kila jambo, na yanaweza vile vile yakakupa tiba ambayo unayohitaji wewe mvaaji. Kwa hiyo sikiliza kito cha nyota yako au jiwe la nyota yako, halafu uone kwamba linaweza kukusaidia vipi katika masuala hayo. Sasa tunaanza na nyota ya punda. Punda ina mawe mengi, au nyota zote zina mawe mengi, mawe zaidi ya 6 au 7, lakini kuna ambayo nimeyachagua ambayo haya yatakuwa yana maana kwako, na kila jiwe nitakuelezea na maana yake, halafu utaangalia lipi ambalo linakufaa wewe kulingana na mambo yake.
Tuanze na jiwe la Aventurine. Aventurine, hili jiwe naloliona hapo picha yake hiyo, kwa watu wa nyota ya punda. Hili jiwe linaitwa mponyaji wa roho na moyo. Mponyaji wa roho na moyo. Linaleta usawa nguvu za kiume na kike, maanake linafanya balancing nguvu za kike na kiume. Alafu vile vile linampa yule mvaaji ubunifu, linampa yule mvaaji power au uwezo wa uongozi, linampa furaha vile vile, na linasaidia katika kufikia maamuzi sahihi. Kama ikiwa labda unakuwa wakati mwingine unakuwa unatatarika katika kufanya maamuzi, basi ukivaa kito hiki basi unaweza ukafanya maamuzi sahihi. Hili jiwe lina uwezo wa kumfunika ule mvaaji na blanketi la mapenzi. Linamfunika ule mvaaji na blanketi la mapenzi. Ukijiona kwamba wewe labda sio mtu wa kupenda penda sana, basi ukivaa hili jiwe basi ule upendo unakuwa katika nafsi yako. Alafu linakinga na kusaidia na uponyaji wa magonjwa ya moyo au mapafu au ugonjwa unaitwa adrenalini, kama ikiwa na matatizo hayo. Hilo ni jiwe la Aventurine. Halafu kito cha pili kwa watu hawa wa nyota ya punda kinaitwa Bloodstone. Bloodstone hili ni jiwe linaloleta nia na uwezo wa kufanikiwa katika mambo yako. Kwa hiyo linakupa nia na uwezo wa wewe kufanikiwa katika maisha yako, katika mambo yako. Vile vile linakusaidia kukupa maisha marefu na linakupa nguvu ya mfano wa fimbo ya chuma, na lina uwezo wa kuondoa ugumu wote katika njia ya kutaka kufanikiwa. Kama ikiwa labda umekwama pahali katika mambo yako, biashara zako, shughuli zako, basi linakuondolea ugumu huo katika njia ya kufanikiwa. Halafu linaleta uaminifu na heshima na uhusiano na kulirudisha tena penzi ambalo lilikuwa limepotea, pamoja na kufutafuta madoa madoa yale ambayo yaliyopo katika masuala ya kimapenzi. Linampelekea mtumiaji maisha mazuri ya kimapenzi. Kama ikiwa umelivaa na unataka kuishi maisha mazuri ya kimapenzi, basi ukiwa nalo hivi linakusaidia katika mambo hayo. Na vile vile linasaidia kutibu matatizo ya damu. Kwa mfano kama ikiwa una matatizo ya damu au mapafu au macho au kama una matatizo ya moyo, basi ukivaa kito hicho cha Bloodstone basi unaweza ukapata ufumbuzi wa mambo hayo. Kito cha tatu kwa watu hao hao wa nyota ya punda kinaitwa Carnelian. Carnelian ni jiwe la tatu hilo. Hili jiwe linampa yule mvaaji malengo thabiti na msukumo. Linakupa malengo thabiti alafu linakupa msukumo. Na jiwe hili linasaidia kuleta au kuleta kwa yule mtumiaji kujiamini na ujasiri. Unakuwa na kujiamini halafu unakuwa na ujasiri, na linahamasisha au linaanzisha uwezo binafsi wa kwako wewe mwenyewe. Linahamasisha au kuanzisha uwezo binafsi wa kwako mwenyewe na kuonesha na kuamsha vipawa vilivyofichwa kwa huyo mtumiaji. Vile vipawa au vipaji vilivyojificha kwako, ukivaa kito hiki basi vinakuwa vinajitokeza. Lina uwezo wa kumlinda mvaaji dhidi ya mambo yote yasiyo mazuri na kutokujiamini, na linasaidia vile vile kukukinga na maradhi, au kama ikiwa unakuwa na maradhi ya athma au pumu au shinikizo la damu, basi unaweza ukapata tiba kutokana na kito hiko. Yako mawe mengi, lakini nimekuchagulia haya matatu tu, kama ikiwa nyota yako nyota ya punda, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya A au M au Y. Twende kwa watu wa pili, nyota ya ng'ombe. Watu wa nyota ya ng'ombe. Nyota ya ng'ombe wao nao vile vile wana mawe mengi, lakini nimechagua baadhi tu ili yaweze kukusaidia. Lakini la kwanza linaitwa emerald au zumaridi. Mnasema zumaridi. Hili jiwe linaleta usalama katika mapenzi, alafu linamwezesha mvaaji kuingia na kujua siri zilizo ndani kabisa ya moyo. Kwa hivyo kuponya na kuamsha matamanio ya juu kabisa katika nyoyo zetu, kama ikiwa nyota yako ni nyota ya ng'ombe au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya B au N au Z. Hili jiwe au kito hiki lina nguvu yenye uwezo wa kukuwezesha kuona yaliyo ndani na kubashiri yale ambayo yanakuja, kuona ambayo yaliyokuwa ndani yako au ndani ya mtu mwingine na kubashiri yale ambayo yanakuja. Na jiwe hili linasaidia sana kuponya ugonjwa wa macho au kigugumizi. Kwa mfano una tatizo ya kigugumizi, basi ukiwa na kito hiki basi linasaidia sana kuponya mambo hayo. Na jiwe hili linautuliza moyo wako, linatuliza akili yako na linakufanya kuwa mwenye kujiamini. Unakuwa ni mtu ambaye unaijiamini katika mambo yako. Kito cha tatu kwa watu wa nyota ya ng'ombe, kito cha pili kwa watu wa nyota ya ng'ombe kinaitwa kyanite. Kito cha pili kwa watu wa nyota ya ng'ombe kinaitwa kyanite. Hili jiwe kyanite hili Ni daraja kati ya akili na maudhui. Akili yako na maudhui yako basi linakuwa linatengeneza ile wanasema bridge. Ni kito chenye nguvu ya kukupa ufunuo na mwamko na kukupa hamasa, na linamfanya mvaaji awe katika hali nzuri kwa wale wanaopenda kufanya taamuli au mambo ya meditation. Vile vile linatibu matezi madogo madogo au majipu madogo madogo, basi ukiwa nalo hili basi linakusaidia sana katika mambo hayo. Na kito cha tatu kwa watu wa nyota ya ng'ombe ni kito kinaitwa chrysocolla. Hili jiwe la chrysocolla kama unavyoliona hapo picha yake, basi ni jiwe la kutibu mama au jiwe mama la kutibu, maana linatibu mambo yako uliokuwa nayo. Jiwe hili ni la tiba, na tukisema tiba mama maana ni la tiba kabisa, kama ikiwa nyota yako nyota ng'ombe, na linachangamsha akili, linapoza hasira, linakupa amani ndani ya mwili, halafu vile vile linakupa nguvu. Na jiwe hili linavutia mafanikio na linaleta bahati nzuri, na lina uwezo vile vile wa kuondoa fikra mbaya na kuweka akili yako wazi katika mambo. Na vile vile lina uwezo wa kutibu ugonjwa wa sukari. Kama wengine una maradhi ya sukari, basi ukipata kitu hiki basi maradhi ya sukari yanaweza kuondoka, au pumu kama una matatizo ya pumu, au ugonjwa wa damu ule wanaita leukemia. Ukiwa na matatizo hayo basi yanaweza yakatibika. Hiyo ni kwa watu wa nyota ya ng'ombe, hayo mawe matatu. Twende katika nyota ya tatu ambayo ni nyota mapacha. Nyota mapacha wana mawe mengi nayo vile vile, lakini nimewachagulia tu baadhi ya mawe ambayo yanaweza kukusaidia katika mambo yako. Na watu wa nyota mapacha ni wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya C au O. Kuna jiwe la kwanza linaitwa Celestite. Celestite kama unavyoliona picha yake hapo. Hili ni jiwe la mapenzi ya malaika, na nikisema mapenzi ya malaika basi mapenzi ya malaika. Linaleta amani ndani ya mwili, matumaini na mtazamo mzuri, halafu lina uwezo wa kukupa uwezo wa juu katika uzungumzaji na mawasiliano. Watu wa nyota ya mapacha ni watu wa communicator, mawasiliano. Kwa hiyo linakupa uwezo mkubwa katika mawasiliano na linakusaidia kuona vizuri na kusikia, na linatibu maradhi yote ya akili kama ambayo ulikuwa umekuwa nalo. Na kitu cha pili ambacho cha mwisho kwa watu wa nyota ya hawa ya mapacha ni kwamba linaitwa Howlite. Howlite au unasema Howlite kama unavyoliona, jiwe la utulivu wa moyo, linakupa mawazo, linakupa hisia nzuri, alafu linamwezesha mtumiaji awe mwaminifu, mkweli na mwenye uwezo wa kuongea vizuri na uwazi. Alafu linaondoa uoga vile vile na hasira, na linampa mtumiaji utambuzi, linampa subira na kuwa na malengo na matarajio ya kuwa na kila kitu au mambo yote anayoyataka yanakuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo leo nimezungumzia nyota tatu. Kwa wale ambao hawakusikia nyota zao, unaweza ukasubiri katika kipindi kijacho, au kama labda utakuwa na haraka ya kutaka kujua mambo hayo, basi unaweza ukaniona ofisini nikaweza kukusaidia kuelewesha kuhusu jiwe lako, ukaweza kujua kitu gani ambacho kinachokufaa. Lakini katika vipindi vingine tutaendelea na mawe mengine au nyota zingine ili uweze kujua kitu kipi ambacho kinakufaa katika kuweka mambo yako yakae vizuri.
Na hakika kila mmoja kwa nafasi yake amepata kujuzwa ama amesikiza kwa uzuri tu. Kama si ya kwake basi nyota ya mwenzie. Nguvu ya mawe inafanya kazi kinamna gani? Wewe ambaye bado leo kusikia lolote, mimi nakusihi uendelee kufuatilia kipindi hiki. Wiki ijayo utaguswa kwa namna yako. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea. Assalamu alaikum. Nasema na wewe, ndio wewe unayenitazama. Unataka kujua siri ya mafanikio? Tazama. Ndio, ni nyota zenu.
Wataka kujua namna ya kuitambua, kutatua matatizo yako mbalimbali, kufikia mafanikio na kutimiza ndoto zako? Ungana nami Maalim Hassan Yahya Hussein kila siku ya Jumatatu saa 3 usiku katika kipindi cha Nyota Zenu.
Pia usikose kutazama marudio ya kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana.
Nyota Zenu ndio ufunguo wa maisha yako.
Channel 10, kilicho bora kabisa. Tumerejea tena, niko naye bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein, langu jina anaitwa Nor Isa wa Suleiman. Bingwa wa utabiri anaendelea kutujuza jinsi gani unaweza kutambua tabia ya mtu kupitia herufi yake ya mwanzo ama tarehe yake ya kuzaliwa. Na leo basi tazungumza na wale watu wa namba 8. Hapo anazungumzia yani wale watu waliozaliwa tarehe 8, 17 na 26, ama herufi zao za mwanzo naanzia na H ama T. Hapo tunamzungumzia Husna, Hasnat, Tatu pamoja na Tariki.
Wote hawa watajuzwa tabia zao hapa, nawe utapata kusikiza na kuelewa kwa uzuri tu. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, tunaendelea na mlolongo wetu wa tarehe za kuzaliwa. Leo tunakwenda kwa watu wa namba 8 na nashukuru kwa subira yenu, mmesubiri sana, lakini msio na wasiwasi, na watu wa namba 9 tutamalizia vile vile. Kama ikiwa umezaliwa tarehe 8 ya mwezi wowote, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya H au T, leo nitazungumzia tarehe 8, tarehe 17 na tarehe 26. Kama ikiwa umezaliwa tarehe 8 ya mwezi wowote, basi inaashiria kwamba wewe utakuwa ni mtu mbunifu, ni mtu hodari, mwenye busara au uliyepevuka na unayeweza kupevuka katika biashara. Sikiliza hilo. Mtu mbunifu, mwenye busara, uliyepevuka au unaweza kupevuka katika biashara. Wewe ni mpenda au unayependa maendeleo kwenye moyo wako, unapenda sana maendeleo katika moyo wako, na moyo wako ni mkunjufu, unayeweza kushughulika au kushughulikia vizuri mambo yanayohusiana na jamii au umma kwa ujumla wake. Kwa faida yako katika kila jambo unatakiwa uwe na nafasi ya juu ya wenzio. Kwa faida yako katika kila jambo unatakiwa uwe na nafasi ya juu kwa wenzio, kwa maana kwamba uwe ni mtu ambaye unayefanya maamuzi ya mwisho. Wewe uwe unayefanya maamuzi ya mwisho hasa katika biashara kubwa kubwa au katika mashirika ya umma au hata katika serikali. Wewe asili yako ni msimamizi na lazima uoneshe uaminifu na uadilifu ili uweze kupata mafanikio ya kuweza kuendelea. Wewe ni mtu ambaye unayependa vitabu kuliko kusoma, ambaye uko tayari kutoa na kusaidia ulichonacho kama ni fedha au kitu chochote, iwe kama ni mtu binafsi au taasisi au msaada, kwa maana kwamba unaweza kusaidia sana. Na asili yako ni mtu wa kujisahau, unapenda familia yako iwe na wawe na kusifia na kupata sifa. Ndio tatizo lako uliokuwa nalo hilo. Kwa hiyo kama ikiwa umezaliwa tarehe hiyo, basi ujue kama ikiwa umezaliwa tarehe 8. Ikiwa umezaliwa tarehe 17 ya mwezi wowote, basi inaashiria kwamba wewe ni mtu mwenye akili za juu. Wewe ndio ni mtu mwenye akili za juu, lakini una majivuno. Pamoja na hayo ni mtu mchangamfu sana. Ni mtu ambaye unabadilika badilika. Wakati mwingine unakuwa mkarimu mwenye kukusanya, halafu unagawa au kufanya ubadhirifu wakati mwingine, na mtu asiyetaka mabadiliko, na unakuwa mbahili na asiyetoa. Sikiliza hiyo. Wakati mwingine unakuwa ni mtu ambaye mkarimu mwenye kukusanya, halafu unagawa au kufanya ubadhirifu wakati mwingine, na mtu asiyetaka mabadiliko, na wakati mwingine unakuwa mbahili na mtu asiyetoa. Wewe ni mtu ambaye usiyekubali kurubuniwa kirahisi. Hutaki kurubuniwa kirahisi na watu wengine, na ukiwa katika biashara unapendeza sana, hasa ukiwa ni kiongozi au ukiwa na washirika wako. Ni mtu ambaye una mtizamo, unatizama wajibu wako ipasavyo, kwa maana kwamba unawajibika vile ambavyo inavyotakiwa, na una kipaji cha uongozi hasa katika kushughulikia mambo yanayowahusu wenzio, mambo yale yanayowahusu wenzio au mambo makubwa au mazito ambayo yamewashinda watu wengine, unaweza ukayashughulikia kwa uzuri wake au kwa upana wake. Mambo madogo madogo hupendi sana ya kusumbue akili yako, na unataka watu ulionao wayamalize wenyewe. Kwa maana kwamba kama ikiwa mtu anakuja jambo dogo dogo, basi huyo mtu unataka yeye jambo hilo alimalize mwenyewe. Na unaweza kufanikiwa sana ukifanya kazi katika makampuni au taasisi zinazohusiana na mambo ya ardhi au madini au uchimbaji wa mafuta au mambo yanayohusiana na mifugo. Kwa hiyo kama ikiwa umezaliwa tarehe 17 ya mwezi wowote, basi utakuwa wewe ni mtu wa aina hiyo, na ni mtu ambaye unaipenda elimu na unapenda kuitafuta popote pale utakapoweza. Hiyo elimu popote pale utakapoweza, basi unataka uitafute hiyo elimu na ikuendeleze. Kama ikiwa umezaliwa tarehe 26 ya mwezi wowote, basi inaashiria kwamba wewe ni mtu ambaye kitu chochote kiwe kikubwa au kidogo kwako kina hifadhi maalum, kwa sababu unaamini kwamba utakuja kukitumia hapo baadaye. Chochote kile kiwe kikubwa au kidogo kwako kina hifadhi maalum, kwa sababu unaamini kwamba hiki nitakitumia baadaye. Ni mtu ambaye unajifikiria na unapenda kuishi maisha ya kizamani yenye kufuatilia mila na kiutamaduni, ziwe za kizamani au za kisasa. Alafu unapenda kuanzisha mambo mengi au miradi mingi, na inakuia vigumu sana kuikamilisha au kuimaliza hiyo miradi yako. Ukitaka unaweza ukafanya vizuri sana katika biashara na mambo ya sanaa ya aina zote, lakini sio mziki. Kama uko katika mziki, basi huo mziki achana nao, kwa sababu huwezi kufanikiwa katika hilo. Vile vile unaweza ukawa mwanasiasa mzuri sana au mwanadiplomasia mzuri sana iwapo utapata elimu ya kutosha. Una asili ya kupenda nyumbani kwako, unapenda watoto wako, unapenda ndugu zako, Unapenda familia yako, na wewe ni mtu ambaye unatakiwa uwe katika ndoa kwa hali yoyote ile iwayo. Kwa hiyo jaribu sana kuwa katika ndoa kwa hali yoyote ile iwayo, lakini unapenda au una hulka ya kuchagua vitu vyako, hasa vinavyohusu kuanzia furniture nyumbani kwako, rangi zako, nguo unazovaa, nyumba unayoishi na mambo kama hayo. Hata hivyo, raha za kidunia huwa hazikushughulishi sana wewe, lakini wewe ni mtu mkarimu. Raha za kidunia hazikushughulishi sana na wewe ni mtu mkarimu na unaipenda mambo yako yakae katika hali nzuri sana. Kwa hiyo leo tumezungumzia watu hao wa tarehe 8, tarehe 17 na tarehe 29. Kwa hiyo kipindi kitakachokuja tutamalizia kwa wale watu wa namba 9 ambayo ndio itakuwa ya mwisho, wale waliozaliwa kati ya tarehe 9, tarehe 18 na tarehe 27. Kwa hiyo usikose kuangalia kipindi cha Nyota Zenu katika wiki ijayo ili tuweze kukamilisha huu mlolongo wa watu hawa ambao walikuwa wamezaliwa tarehe hizo. Hii inakusaidia sana kuweza kujitambua wewe mwenyewe na kuweza kutambua nafsi yako na kuweza kujua wewe ni mtu aina gani, au kama ukiwa na mtu wako wa karibu ambaye mtu huyo yeye yuko pembeni yako hapo, unaweza ukamjua ni mtu aina gani, na inakusaidia kuweza kuleta mahusiano mazuri na kukuwezesha wewe kufanya mambo yako yaende katika hali nzuri sana.
Mtazamaji wa Nyota Zenu, kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo mzuri kabisa wa maandalizi ya kipindi kinachokuja. Bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati anaachia hapo leo. Allah akituwezesha, wiki ijayo kuna mambo mengi tu ambayo utapata mwendelezo wake wa haya aliyozungumza leo. Langu jina naitwa Nur Isa Suleiman, nilikuwa naye bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati na ni mtaalamu wa nyota kabambe kweli kweli, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kwa pamoja tunakwambia alamsik.